Hello my people, mpo poa? Nawapenda jamani, nimewamisi TikTok, mpo poa? Facebook, mpo poa? Insta, are you okay? Yeah, na mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi. Ukiona kitu nakuja kuzungumza nimeki experience na nimeona madhara, nimeona, nimeshuhudia watu wakiumia, wakiumizwa kwa masuala mbalimbali. Kama upo kazini, jitahidi sana kuepuka kula vyakula vinavyoletwa kazini na wafanyakazi wenzako. Jitahidi sana kuepuka vyakula vinavyoletwa kazini na wafanyakazi wenzako. Pia jitahidi sana kuepuka vyakula pia vinavyopikwa kazini na watumishi wenzako. Anything can happen, anything bad, not good, anything bad can happen to you. So be careful, be careful. Jambo la pili, hebu una rafiki? Hebu mchunguze vizuri rafiki yako, mchunguze vizuri ndani nje. Yaani chukua hata muda hata wa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Hebu msome huyo rafiki yako. Jitahidi kumsoma in and out. Unamjua vizuri? Kweli unamjua vizuri huyo rafiki yako? Mcheki vizuri, alafu utakuja unipe majibu. Sawa eh? Mcheki vizuri. What I can tell you, only Jesus can be a trustful friend to you. Only Jesus can be a trustful friend to you. But people, mere mortals, hey, nataka nikuambie, take care of your friend. He is not happy or she is not happy with anything that you own, with anything that you have, with anything that you are going on achieving. He or she is not happy. Hebu mchunguze vizuri. For your own good. For your own good. You know what? What an elder man or woman sees while sitting down to the floor. You be a youth, a child, even if you will climb to the mountain Kilimanjaro, at the top peak of the mountain Kilimanjaro, you will never see it. Understand? So take care. Take a good care. Just survey. Just research. Conduct a small research about your friend. Then you will know what I'm talking about. Are you there? Hilo la pili. La tatu, unapotaka kufanya mambo yako ya kimaendeleo, usiexpose issue zako before they did. Usiexpose kwa watu, kwa marafiki, kwa majirani, kwa ndugu. Ndugu ni wabaya kuliko hata usiowajua. Yaani ndugu ni wabaya kuliko hata watu ambao hauna ukoo nao. You are not related. They are better than your relatives. So don't expose anything that you are planning or you plan to do or you are doing before reaching the completely of the thing that you are doing. Don't even expose it. They will kill you before even you attain the plan. They will kill your dream. Don't make people to know your dream. Na hata ukiota ndoto, ndoto zako sio za kusimulia kila mtu. Sisimulie ndoto kila mtu. Mafanikio mengi watu yanapitia kwenye ndoto. So be careful. Na ya mwisho, pesa au nguo. Sio kila mtu akumpa pesa, hasa ndugu. Usipende kuwapa ndugu zako pesa ovyo ovyo. Sio pesa unayompa ana shida anaenda kutumia. Hata kama ana dhiki vipi, anavaa nguo zilizochanika, unampa pesa ukamhurumia eti aende akanunue nguo. Haendi kununua nguo. Hiyo pesa ndo anaipeleka kwa mganga.
Akakushughulikie vizuri. Hiyo pesa anaipeleka kwa mganga. Utashangaa haziingii tena, milango inafungwa. Ulikuwa unapata seminars haupati kazini. Ulikuwa unapata out haupati tena kazini. Ulikuwa unafanya biashara inatoka vizuri, haitoki tena. Sio kila mtu akumpa pesa. Unapotoa pesa yako, jaribu kuiombea kwanza, uifunike kwa damu ya Yesu. Atakachoenda kufanyia kama ni kinyume na wewe, kimpige mwenyewe. Unless otherwise you will suffer. Sio kila mtu akumpa pesa, na sio kila pesa unayogawa unaigawa free. Pray for your money. Pray for your favor. Understand? And the last thing is nguo. Nguo, mtu anakuja nyumbani au mmesafiri au mmetoka tu mtoko fulani, labda ka bahati mbaya, kunatokeaga bahati mbaya kwa wanawake, hasa kama mvua zinanyesha, labda akajichafua, anahitaji msaada, hakutembea na kanga ya akiba kwenye pochi wala kikoi, anakuomba nguo, nisaidie. Kama una hela, nenda dukani mnunulie mpya, mpe hii aende nayo jumla. Lakini usimpe nguo ya kutoka mwilini mwako ukampa aende nayo imuhifadhi, alafu aende akaifue, akimaliza akurudishie. Kama unampa muachie jumla, ingawa nayo ni riski, lakini it's better umwachie jumla kuliko akaitumia aende nayo akae nayo siku mbili tatu afu akurudishie. Unajua ameenda kuifanyia nini? Unajua anairudisha kwa misingi ipi? Unajua alikuwa na nini moyoni mwake anakitaka kwako? Unajua amekuwinda kwa muda upi? Unampa nguo anavaa, kikoi anavaa, alafu anakurudishia tena. Akija anakukuta kazini au wapi, anakufunika, nimekurudishia nguo rafiki yangu, asante sana, anakufunika kabisa. Hapo ndo anakuwa amekufunikia kila kitu. So take care, take care. Haya mambo yapo, haya mambo yapo, usiyachukulie poa hata kidogo. Take care my friend, take care. Watu wamebadilika sana, sio wale tuliokuwa tunawajua kabla, sio wale watu wa enzi za Mwalimu Nyerere. Ah, no, this time around everything has changed. Kama rais anarudi tena Nyerere au Magufuli tu anarudi kwa kipindi hiki kifupi, atazimia tena, maana atakuta vitu vimebadilika kupita kawaida. You understand? Angalia, cheka nao ili ujue tabia zao, lakini wakicheka usoni, moyoni ujue wanawaza nini juu yako. Usimalize kila kitu, usiongee kila kitu ukaweka wazi, vitu vingine siri. Shetani akijua mpango wako lazima atafute namna ya kuupinga, na shetani anatumia watu. Shetani haonekani, unajua eh? Shetani haonekani, anatumia watu, figure father, figure mother, figure relatives, figure friends. You understand? Only that I wanted to tell you today. Take care with your life. You know life is a gift, eh? Take care of it. Biblia inasema linda sana ulicho nacho kuliko vyote uvilindavyo. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Kwa nini ujilinde sasa? Ya, usije ukafanya madudu ukategemea kwa sababu kuna Mungu anakulinda basi. Hapana. Amesema na wewe mwenyewe ujilinde, tena ujilinde sana kuliko vyote uvilindavyo. Understand? Mimi nawapenda sana. Kwa tuna haya machache kwa sasa. Tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda wakati mwingine. Experience of life. Sawa. Yes.